Msiba huu ni wa wanachama na wapenzi wote wa mpira. Kwa hiyo tunasema kwamba tupoe sote. Tunatoa pole kwa wenzetu wa klabu ya Yanga ambao wamepatwa msiba huu, na hii inaonyesha ni kiasi gani na jinsi gani ambavyo watu wanajitolea katika kuzitetea na kuzipigania timu zao. Mwenzetu huyu amepata umauti akiwa njiani kwenda kuelekea kwenye mchezo na umemkuta umauti, tunatoa pole. Kama nilivyokuwa nimetamka huko awali nilivyozungumza kwamba mpira siku zote au michezo siku zote imejengwa katika misingi ya kuwa katika hali ya umoja, na itakapofika wakati mpira au michezo badala ya kujenga umoja, mashirikiano na mshikamano yakajenga uadui, basi kwa kweli tutaiomba serikali isitishe. Kwa hiyo tutaendelea kuwa wamoja. Ubishani, upinzani wetu upo katika mchezo wenyewe ndani ya uwanja au nje ya uwanja, lakini kinyume na hapo tunaishi pamoja, tunashirikiana, tuendelee kushikamana. Wapenzi wa timu zote zilizopo hapa nchini, iwe Simba, Yanga, Azam na timu nyingine, tushirikiane katika jamii, tuishi pamoja, tupendane, na michezo au mchezo usipelekee kuwa katika hali ya uhasama. Kwa hiyo narudia kutoa pole kwa mashabiki wapenzi wa Yanga na washukuru na nawapongeza sana wana Simba wote ambao wameweza kushiriki katika mazishi tangu mwanzo, na tuendelee kushirikiana sote. Sisi ni wapenda mpira, wapenda soka, lakini zaidi ni Watanzania. Tuishi pamoja katika jamii yenye mtangamano, na ndio sababu ambayo serikali imeruhusu michezo iendelee kushiriki na kuleta changamoto katika jamii.
Wanasema ajali haina kinga, lakini kwenye matukio kuna walau tahadhari ambazo unaweza zikachukuliwa. Labda pengine una wito gani kwa madereva na mashabiki wenyewe, hasa kwenye safari hizi ambazo wanaenda kwenye mechi, pale ambapo pengine kuna taharuki ambayo pengine wanaweza kawa wamezidiwa na furaha ama chochote ambacho kinaweza kusababisha kuwa na madhira kama haya?
Tahadhari inatakiwa ichukuliwe katika maeneo yote, labda kubwa tu kuwaasa na kuwasihi madereva ambao wanawaendesha kuto kuchukua ile hali ambayo labda pengine aliyowabeba wameichukua. Maana labda wao wanaweza kumwambia twende tuwai, twende tuwai. Sasa ile twende tuwai na yeye akichukua, yeye aende kwenye ujuzi wake na utaalamu wake aendeshe vizuri. Na tahadhari hii sio kwenye madereva wanaobeba hao wana michezo tu, na wengine wote. Ipo sababu kubwa, Mungu ametujalia uhai na sisi pia tuna wajibu wa kuutunza uhai tuliopewa.
Mwenyekiti, nataka tusikie kitu kimoja, hili limeshatokea sasa. Tunataka tujue kama klabu mnaweza kuanza kukaa na kamati za ndani ili angalau kwa mashabiki wanaosafiri kutoka Dar es Salaam kuzifuata klabu zilipo, angalau mkawa mna nafasi ya kuzungumza nao, au angalau mkawa mna nafasi hata kuzungumza na viongozi ile za misafara ile, ili angalau kwa kuanzia nyinyi kwenye vilabu vikubwa Simba na Yanga kwa wengine safari ina kinga, lakini nyinyi mkawa kama klabu mmechukua hatua zaidi ya kuanzia kwenye klabu, jamani, mkisafiri A B C D, jaribuni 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 kuzingatia kwa namna hiyo.
Hilo ni jambo ambalo labda niseme tu kwamba tumelisikia kutoka kwako na tutalifanyia kazi. Tutashauriana na viongozi wa vilabu vingine kuweka utaratibu, lakini ni vigumu sana kuweza kuratibu safari. Unajua, mara nyingi safari hizi zinaandaliwa na matawi, zinaandaliwa labda na watu fulani wanaamua kukodi gari yao kwa muda ambao wao wanajisikia na nafasi walionayo. Sasa ukiwaambia tuanze kuwaratibu kufanya hivi, inaweza ikawa ni jambo gumu, lakini kikubwa tunaweza tukatoa mwongozo tu wa kuchukua tahadhari pale ambapo wanakuwa wamekusudia kusafiri. Asanteni sana.